God for the opportunity that He has given to us. My name is Caro, and we have come from Dadaab with my brother here. He will introduce himself kwa sababu yeye ni wa umri na atajiongelelea, sivyo? Kwa majina mimi naitwa Caro, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na jambo ambalo limefanya tukakuja tukatoka Dadaab ni kuwatangazia kwamba Jesus Christ is still the same yesterday, today and forevermore. We know that he's still the Alpha and Omega. And when he says he's the Alpha and Omega, yeye ndio mwanzo tena mwisho. Na tunajua kwamba akisema yeye ni mwanzo, kile ambacho ameanza ata make sure that amekikamilisha kwa sababu yeye ndio Omega. Bwana asifiwe. Na nimekuja kuwatia moyo nikiwaambia kwamba he is the Alpha of your life in everything that you do. Kwa chochote ambacho unafanya, jua kwamba yeye ndiye Alpha na yeye ndiye Omega. Akisema ni mwisho ni mwisho, na kabla hajasema mwisho hajafanya nini? Haijafika. Jipe moyo. Na hapo ndio malaika alimuongelesha Zakaria katika kitabu cha Zakaria chapter 4 verse 6. Biblia inasema kwamba malaika aliambia Zakaria, hili ndilo neno ambalo naambia Zerubbabel kwamba it is not by power neither by might but it is by my spirit of the Lord. Bwana asifiwe. So nataka kuwatia moyo kwamba kile kazi ambayo Zerubbabel alikuwa ameanza kufanya ya kujenga hekalu ya Bwana ilikuwa imelala kwa miaka 17. Ilisimama kwa sababu ya pingamizi. Lakini hiyo siku malaika wa Bwana amekuja kumpatia moyo na kumkumbusha kwamba sio kwa sababu ya Kiswahili ni ngumu. It is not by power, it's neither by might, but it's by the Spirit of the Lord. Even this day, the Lord says that whatever work they began, they are going to finish it. Ile kazi walikuwa wameanza kufanya, watakamilisha na watarudi kusema kwamba Bwana alibariki hilo kazi. Na asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba kile kazi ambayo Bwana alianza maishani mwako hata iwacha nusu. Bwana asifiwe, haitakufa. Praise the Lord. Be encouraged that what the Lord started in your life, He will bring it to completion. Praise the Lord. Be encouraged. Hata kama ni kazi ya kanisa ambayo tunafanya, mjipe moyo. Ni kwamba Mungu ndiye alianza kujenga hekalu hii na amesema kwamba it is not by might neither by power but it's by his own spirit. He shall provide all that is needed. He shall fight the battle for you. He shall give you strength when you feel that you are weak. I'm talking about the King of Kings, the Lord of Lords, who is the Alpha and Omega in our lives. Hallelujah. Amen. So today I'm not the preacher. I was just saying this is what we came to do. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia pastor ametutuma tukuje tuambie hiyo. Na nimeanza tu na mhubiri ndiye atakuja kupatiana ujumbe. Praise God. So on that note, niruhusu niweze kuombea mhubiri wetu wa leo, alafu pia nishukuru kwa sababu ya sadaka, alafu ataweza kutuelekea. Praise the Lord. Let's pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you. We bless your name because you are a good Lord. We thank you for the gift of life. We thank you for the opportunity that you've given unto us this morning to gather together. Your word says that wherever two or three gather in your name, you are in their midst. And so we know that you never gather your people in vain. You have gathered us this day, my Father, for our purpose, O Jehovah God. And we open up our hearts, King of Glory, that you may minister to our hearts, O God. Speak to every heart that is discouraged. Give us hope, O God. Encourage us, my Father. Give us strength to move on, King of Glory. The one who is wondering about how will things be. Father, I pray that by the end of this session, oh God, by the end of this meeting, our lives will not be the same again. Meet us, amidst us, oh God, at the point of our need. And so, for God, for that case, my Lord, we commit your servant that you have prepared for us today. We pray that you may quicken his heart, oh God. May you equip him, Jehovah God. May you touch his heart, oh God. May you use his lips, my Father, that as he opens his mouth, oh Jehovah, he's going to bring the oracles of the Lord. He's going to bring the rhema word that is going to speak to the hearts of your people. May you encourage us through your word. Give us a heart of flesh, a heart that is ready to learn, a heart that is ready to be taught by you, a heart that is ready to be changed, King of Glory. That your word, the seed that is coming to us this morning, is going to mold us and to change us, King of Glory. We thank you, King of Glory, because you have already anointed your servant And you've kept him aside, O Jehovah, for the purpose of your work today. May your will be done, O God. We also want to say thank you for the giving that you have blessed us with, O God. We've only given a part of what you have given us, O God. It is a sign of a thank you to you, Jehovah, Lord. We've returned back what you have given us, my Father. And we pray the Lord Almighty, this money, Jehovah, that you've given, oh God, it is going to be for the furtherance of your kingdom, oh Lord. I pray for wisdom for the leadership of the church, that as they deliberate on what to do it, oh Father, may it be of a blessing to the kingdom, King of glory. And I pray for the hand that has given. May you bless it, oh God. And them that did not have anything to give, Father, I pray that may you provide, that none of your children will come into your house empty-handed, oh God. Bless the work of our hands. Bless our businesses, oh God. Bless our jobs, O King of Glory. Because, Lord, we have given in honor of your word. We bless you and we honor your name. For all this we pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Karibu sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wameokoka hapa? Uko na kitambulisho ya wokovu ama unabebaga tu Sunday peke yake? Naitwa George Kiprono Korir. Ninasema majina yangu matatu ili ushike moja, sio lazima ushike zote. Na hiyo yenye utashika ndio ile unaona ni rahisi. Nimeoa mke wa kike mmoja, niko na watoto wawili, mwana na binti, na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo baraka. Kuna kitu huwa tunafanya na watoto wakati wanapozaliwa na wanapoendelea kukua, na ningependa kuwatia changamoto kwa wazazi ambao wako hapa, muwe mnawanenea maneno wanapoamka asubuhi, muwe mnawanenea maneno wanaporudi jioni, na kabla mwanenea jioni mnashukuru, kwa sababu watoto wanapoenda shuleni wanatakiwa kwenda wakiwa ni barua. Unatuma barua iende shuleni. Huwa tunasema wamebarikiwa zaidi. Wacha niweke kwa Kiingereza, labda hiyo nitakuja vizuri. Sijui kwa nini sisi wa Kenya tulitupa lugha yetu tukakimbilia wazungu. They shall be highly blessed. They shall be highly anointed. And they shall be highly talented. Watakuwa wamebarikiwa zaidi ya wote, watakuwa wamepewa talanta zaidi ya wote. Na Biblia inasema ya kwamba wao watakuwa vichwa wala si mkia. Watakuwa juu.
Wala sio chini.
Hapo umeanguka. Sio na si chini. They be on top and never. Sio na si chini. Unajua kusema na si chini, kesho anaweza jipata chini kwa sababu kusema tu na si chini, na hawatawahi kuwa chini. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini nimeenda hapo, lakini labda kuna mzazi hapa anang'ang'ana. Anang'ang'ana. Mtoto anaenda shule anarudi akiwa hajaelewa chochote. Anaenda shule, walimu wanapiga simu, mtoto wako, sijui wewe ni ndugu gani hapa, lakini nahisi tu nikuambie hii, wewe ndiye utaamua hatima ya mtoto wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema sisi ni kama Mungu kwa watoto wetu, kwa sababu sisi ndio tuliwazaa na tukapewa jukumu ya kuwalea. So wewe unapomlea mtoto wako, kile kitu ningekusihi, hakikisha hakuna neno la uharibifu itatoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Usianze kusema wewe ni mjinga, sijui unakaa kama sijui mnyama gani, sijui una hiyo maneno unahakikisha haijatoka kwa kinywa chako. Na maishani mwangu sijasema nimetimia pale, nitasema kama Paulo alisema, si ati kwamba nimefika, lakini ninafanya nini?
Ninajikaza, nachuchumia, najisukuma nifike kwenye nini? Laini ya kufanya nini? Ya kumalizia mashindano. Nimejifunza binafsi yangu kuwa mtu wa kusema mambo mazuri kwangu mwenyewe, kwa mke wangu, kwa mwanangu, kwa binti yangu na kwa jirani yangu. So kama umekaa kando yangu, jua tu unabarikiwa by force, by fire. Ama mnasemanga by fire by force. Mimi sijua umepanga aje. Kwa lazima na kwa moto. Lazima tubarikiwe. Bwana asifiwe. Unapotembea, hata nisiposoma Biblia leo, chukua hii maneno ninakwambia. Kwa sababu siku moja utasoma Biblia ukutane nayo uanze kushindwa, haya nilisikia wapi hii? So uichukue kimakini. Kwa sababu tumetiwa moyo na neno la Mungu. Inasema ya kwamba kutakuwa na siku hakutakuwa na hii Biblia. Ile Biblia itakusaidia ni ile ambayo iko ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Na ikiwa utakuwa na Biblia ndani ya moyo wako, utakuwa wa kufaidika sana. Kwa sababu wakati huo mtatafuta mchungaji hatakuwa, na hata mkimpata yeye anatumia Biblia yake kujiokoa. Bwana asifiwe. So ni vizuri kama watu ambao tunasema tumeokoka. Ndio maana nilianza na kuuliza swali gani? Wangapi wamefanya nini? Wameokoka. Kwa sababu wakati unapookoka, Biblia katika kitabu cha Yoshua 1:8, Bwana alimwambia Yoshua nini? Hiki kitabu cha Torati kisifanye nini? Kisitoke kinywani mwako, bali kitafakari wakati gani? Na asubuhi muachie wapi? Ha? Yaani mnasahau asubuhi, na asubuhi ndio siku inaanza. Siku haianzangi mchana. So sisi tutaongeza, tutasema tutakitafakari asubuhi, mchana na usiku. Aha, alafu inasema nini? Kuna kitu hapo ninataka nijue wangapi wanajua hiyo. Na usiende kwa Biblia yako tafadhali. Kuna kitu ya muhimu hapo tumeambiwa. Kwa nini mnakimbilia kwa mafanikio? Inasema kwa bidii mufanye kile ambacho kinasema nini? Kinawaelezeni. Hapo ndio huwa tunatupanga nje. Kwa bidii, diligently do what it says. Kwa bidii tufanye maneno ama tufanye mambo yote ambayo Torati inatuambia. Je, wewe umefanya kwa bidii? Wewe umetafuta Mungu kwa bidii? Ama wewe unakuanga tu hapo unasema ni Jumapili naenda kanisa na imeishia hapo. Jumapili asubuhi hata Biblia hujui iko wapi. Kama wewe ni mume unasumbua mama. Mama, wewe ndio ulibeba kwa handbag yako Biblia, uliweka wapi? Bwana asifiwe. Biblia ni kitabu ambacho kinatupa maelekezo ama maelezo ya maisha yetu. Ndiposa Yoshua alikuwa anaambiwa hiki kitabu, na hata kabla hiyo kitabu alikuwa ametiwa moyo. Usikuwe muoga, usihofu, jitie bidii, we mjasiri. Na akaambiwa kama nilivyokuwa na Musa, nitafanya nini? Nitakuwa na wewe. Lakini kuna kanuni. Hiki kitabu cha sheria, hiki kitabu cha Torati kisitoke kinywani pako, kitafakari. Na unajua ikisema kitafakari inamaanisha umefanya nini kwanza? Umekisoma. Hauwezi tafakari kile ambacho haujakisoma, lazima ukisome kwanza. Na nina swali, hii wimbo tunasemanga, sijui niweke kwa Kiswahili ama niweke kwa Kiingereza? Tupige kura. Soma Biblia, omba. Haijaisha? Kwani? Hapana, haijaisha, mnaruka.
Soma Biblia. Si nimesema niki kwa Kiswahili. Sasa mnarudi kwa Kiingereza. Read your Bible and pray every day. Hapo. Imesema pray mara ngapi? Wewe unaombaga mara ngapi? Asubuhi na jioni. Hata saa zingine asubuhi natoka niambia Bwana unaelewa tu nimelala zaidi na unachomoka. Maombi yako unafanya ukiwa kwa mbio. Tuko kwa neno. Niko hapa kuwatia moyo. Mimi sina hata nilikuwa nimepanga mambo mengi lakini sitaenda hapo. Ninahisi nitasema kile Roho anafanya nini? Anaweka moyoni mwangu. Kwa sababu nimejiambia, nimemwambia nini? Nimejitoa. I have emptied myself. Wapi mtafsiri wa Kiswahili? Usikuje hapa uniambie tu ukiwa hapo. I have emptied myself. Mchungaji hauna Waswahili hapa. Wanatudanganya tu ati wasikii Kiingereza. I have emptied myself.
Nimejimwaya kwako.
Unaharibu. Tupe Kiswahili ile. Kiswahili ya mtaa. Hiyo ni ya shule.
Nimejitolea kwako.
Ha?
Nimejitolea kwako.
Nimejitolea kwako. Na nikisema I surrender, nitakuwa nimesema nini? Nimejimwaga. Si nikichukua hii na niweke hivi, si nitakuwa na mwaga. Wacha tutumie lugha yenye tutaelewa wote. Nikifungua hii maji na nifanye hivi, nitakuwa nafanya nini? Sasa mimi pia nimefanya nini? Nimejinamisha, nimejimwaga, nimetoa ile kitu inaitwa George, ile kitu inaitwa Kiprono, ile kitu inaitwa Korir, ile ugali yote iko ndani yangu. Ile English yote nilisoma shuleni, nimejimwaga. Na nimemwambia nini? Ajijaze ndani ya. Sasa ndio nasema msiongoje niwaambie andikeni, tusonge pamoja, tutiane moyo, kwa sababu leo ndio siku tuko naye. Na nafikiri mwenye alikuwa anaimba pale alisema kitu. Saa 7 unajua utakuwa wapi? Bado ukitaka kujua utakuwa wapi saa 7, jimwage, wache yeye afanye nini? Ajijaze. Halo. Tufanye nini? Tujimwage, yeye atufanye nini? Hajijaze ndani yetu. So nilikuwa nimeanzisha wimbo. Na hii wimbo nina wakati mwingine najiambia nitakuwa nikibeba kiboko nikienda kanisani, kwa sababu hiyo wimbo inatakana imbwe asubuhi. Alafu tuulize tuache kuimba. Yule alikuwa anatuongoza hapa kwa wimbo, atakana aache vile amekuwa ametufanyia hapa. Ametusimamisha na akasema hivyo ndio mna. Alisema nini? Kuna kitu alituuliza. Hivyo ndio vile mnafanya, mnampa utukufu. Anaanza kuuliza the first thing ama kitu cha kwanza, je, umesoma Biblia yako? Unajua kitabu itafunguliwa. Nitatumia kila kitu tumefanya hapa leo. Kitabu kitafanya nini? Kitafunguliwa. Je, wewe jina lako litapatikana pale? Kanuni ya kwanza ya jina lako kupatikana pale ni umfahamu Mungu. Na huwezi kumfahamu Mungu kwa kukaa tu. Mahali utaanza kumfahamia Mungu ni kwa kusoma neno lake. Na kusoma neno lake vile mnafanya saa hizi. Hiyo ni ile kusoma ya namba 2. Ya namba ya kwanza ni unapoenda katika chumba chako, iwe ni cha kulala, iwe ni cha kukulia. Wacha nitumie chumba cha kulala kwa sababu wengine wetu tuko tuna hiyo chumba moja, self contained. So hapo ndio ninakulia, hapo ndio ninapikia, hapo ndio nalala. So at least tumie hiyo, that is, hiyo inaeleweka zaidi. So unapoenda katika hiyo chumba chako, kitu muhimu sana ni kusoma Biblia. Na useme tu nitafungua alafu nisome. Na ukifungua uambiwe unakufa kesho. Ama upewe story ya mtu ambaye alifanya kitu yenye umetoka tu kufanya na akapewa hukumu na ikaishia hapo. Na akakuwa mwenye kiburi na akakataa kutubu na mambo yake ikaishia hapo. So tusikuwe tunafanya hivyo, tuwe tuna mpango. Bwana asifiwe. Na kile kitu nafurahia Mungu ni kwamba alisema nitaacha nani?
Msaidizi.
Kwani nilikuja na mwenye tulikuja tu na yeye ndio ameshikashika network.
Watu hiyo ufunuo. Nitawaachia msaidizi. Wacha niwape ushuhuda. Huyu msaidizi ni kweli yako. Ni kweli yako. Huwa tunamaliza kazi saa 7 kamili na tunazimiwa stima mpaka saa 8:30. Mimi ninaenda ninakula hiyo saa 7, nachukua dakika 15 na ninakimbia kwa chumba changu cha kulala. Unajua nasemaga nini? Namwambia nini? Hata ukicheka hapo utapata alarm ya saa 8:25, but namwambia Roho Mtakatifu nimejiwekelea 2:25 niamshe. 2:24 usingizi imekatika na nimeamshwa. Niko macho, hata nikijaribu kurudi kulala hakuna, ninajipata niko bure. Asubuhi ninakuwa na ushirika na yeye. Sasa nyinyi mnalala, sisi tunakuanga na ushirika na Roho Mtakatifu na Mungu na Mwana. So wanamwambia kwa sababu hii alarm nimeweka sometimes, wakati mwingine nitanyosha mkono na niizime. Kile utanisaidia kufanya ni uchukue usingizi uende naye. Bwana asifiwe. So ikifika saa 5:45 alarm inalia. Na ni kweli kwa sababu ya unyonge wangu ninazima alarm. Na ninanyorosha sasa mguu niekelee sasa gia ingine ya usingizi. But ikifika dakika 5 tuvuke siku ingine. Rafiki yangu anakuja anachukua usingizi. Na anaenda naye, ananiwacha hivyo bure kabisa. Tupu. Ananimwaga. Kwa nini? Kwa sababu tuna maagano, tuna makubaliano na yeye. Bwana asifiwe. Kuna mtu namsaidia hapa ama ninatoa tu story? Ako. Na akasema kitu kingine juu ya huyu msaidizi, atawasaidia kuelewa mambo haya. Siwezi wafanya wote muelewe mambo yote haya kwa hii maneno ambayo ninawafundisha, lakini msaidizi atapokuja atawafundisha. Bwana asifiwe. Yale yote ambaye sijawaeleza kwa sasa, kwa sababu nikiwaeleza kwa sasa tayari yale nimewaambia imewachanganyisha. Bwana asifiwe. Aliwajua wanafunzi wake, yale yote alikuwa amwambia, walikuwa wameanza kuchanganyikiwa, kwa sababu anawaambia mimi kitambo kidogo mtaniona, kitambo kidogo ha? Hakika Roho atakwambia unyamaze tu. Nataka nijue kama mchungaji anasikizwanga hapa ama watu wanakuja tu Jumapili kwa sababu ya Jumapili, lakini niko hapa kukutia moyo. Bwana asifiwe. Niko hapa kufanya nini? Siko hapa kuhubiri. So usingoje nirukeruke hapa. Kama mchungaji amwozeesha hivyo, poleni. Tutaenda tu pole pole. Na ninaangalia masaa, ikifika masaa yangu ya kumaliza nitamalizia hapo na nikae chini na nimpe kipaza sauti aendelee. Bwana asifiwe. But kabla hiyo wakati ufike, chukua yako. Maneno haya yote ninayoyasema ni neno moja tu ambaye imekuleta hapa. Bwana asifiwe. So using'ang'ane unapokuja kanisani, using'ang'ane. Mchungaji anaweza kaa hapa one good hour, lakini ile neno ya mwisho ambaye atasema ndio ilikuwa yako, na mwingine ile neno tu ya kwanza atasema ndio ilikuwa ya nani? Ilikuwa yake. Kwa hivyo tujikaze, tujitie moyo. Unapokuja hapa, mwambia Mungu, ile neno umenipangia leo, wacha niipate. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo, wakati unapofika hapa, msaidizi ni mwaminifu, atakuwa pale kukufundisha, atakuwa pale kukufunulia. Tunaposoma neno, hata kuna mtu saizi akitoka nje nyumbani, yeye ameshapata neno lake. Kuna mwingine akitoka hapa atatoka akiwa bure. Kuna mwingine amekuja hapa, neno moja atasikia na atapona. Na kuna mwingine atakuja hapa, neno moja atasikia, itatoa wasiwasi yote ambayo alikuwa nayo na atasonga mbele. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania 10:25 inasema tusiache.
Nitaenda na keyboardist wenu. Nataka niende na watu wote wenye wako na ufunuo, alafu niache mchungaji aendelee na kazi ya kujaza jaza. Tusiache kukusanyika pamoja. Hiyo ndio fellowship. Mlinikataza Kiingereza, sasa wewe unanipia kwa Kiingereza. Tusiwache kukusanyika pamoja kama vile wengi wenyu imekuwa mazoea, na sivyo ndio imekuwa siku hizi. Mchungaji, watu wangapi wako hapo ukiwapigia simu ni washirika hapa. Wanakuambia mchungaji, nimeingia kwa online. Nimeingia katika kanisa la online. Mmekusanyana na nani hapo? Ni wewe na simu yako ama wewe na TV yako. So ukiwasema ambia jirani yako, utaambia nani? Bwana asifiwe. Hii naongea kwa wale wako peke yao kwa nyumba. Sababu wale ni waume na wake, atasema ninakaanga na mke wangu, ninamwambia mke wangu, ama ninakaa na watoto wangu naambia. Lakini kile ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba tunapokusanyana hivi, jirani yako anaweza kuwa ni baraka yako. Bwana asifiwe. Yule amekaa kando yako anaweza kuwa amebeba baraka yako, na ile kumsalimia. Swali imekuja, wewe umesalamia jirani yako? At least tulisalimiwa pale, yeye alishachukua baraka yake, but wewe ulisalamia jirani yako? Na usidanganye, umesalamia huyo jirani yako, umekaa na yeye, ama ulikuja tu ukajiwekelea. Vile huwa tunafanya tukienda kwa matatu, tunaingia na unakaa na unanyamaza, ni kama ulichapwa. Na saa ile unashuka, unashuka na fujo. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tujifunze, na nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine unaposafiri, yule amekaa kando yako, wewe ndio umebeba jibu lake. Salamu tu inafanya anapona. Nimejifunza hiyo, na huwa namwambia Mungu nisaidie nisiwache hii kitu, ingawaja kuna wakati mwingine unasikia kuna uzito, na ukisikia uzito usijisukume. But ukiingia kwa gari na usikie huyu natakana nimwambie habari ya leo, habari ya asubuhi. Yeah. Jioni kama mara mingi ukitoka kazini umeshindaje? Unaweza shangazwa sana. Huyo mtu alikuwa anahitaji tu neno moja kutoka kwako na siku yake ilikuwa imebarikiwa. Labda ametoka amekuwa na fujo na mwenye alimwandika kazi. Labda amepigiwa simu kutoka shuleni, ameambiwa mtoto wake ni mgonjwa. Labda alikuwa ameenda kutafuta shilingi 100 tu na ameenda ameikosa. Na kwa hiyo tu kumwambia umeshindaje, kabla hata akwambie Roho ameshasema huyu mtu mpe, unajipata umekuwa baraka kwake. Bwana asifiwe. Tujifunze kufuata huyu Mungu wetu. Tujifunze na tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi ambaye aliachiliwa kwetu ako na anangoja. Isaia nafikiri ni 30:18. Wacha nithibitishe kabla nikuwe na uhakika ni hapo. Inasema Bwana anatamani sana akuwe na neema kwetu. The Lord waits, the Lord longs to be gracious to you. He rises to show you compassion. For the Lord is a God of justice. He is a God of what? Ni Mungu wa nini kwa Kiswahili?
Hukumu.
Hai, mtakosa wapiga mitambo hapa. Niende na wote. Mtawakosa. Mtawapeleka Dadaab. Mwanze kutafuta wengine. Ni Mungu wa haki.
Haki. Hukumu ama haki.
Wa haki, justice. Hukumu ni judgment. Pastor, utakosa washirika hii kanisa, naenda na wote. Nawatia moyo. Nawatia moyo. Nataka mkae mkijua ya kwamba Mungu hajatusahau.
Na anapokaa katika kiti chake cha enzi anakujua wewe. Ameandika, anasema nimeandika jina lako kwenye
Janja.
na si nimekwambia utakosa washirika.
Janja.
Kiganja. Palm. Imagine Mungu akiona tu hivi anaona jina lako. So unafikiria mkono wa Mungu inakaa ni kubwa kiasi gani? Jina yangu iko kwa umesema
Janja.
Jina yangu iko hapo, yako iko hapo, ya yule mwingine iko hapo. Ameandika jina lako.
Ameandika.
Isaiah 49:16. Confirm kama ni hiyo.
Amechora jina lako.
Mseme ninasema maneno yangu, acha nianze kuwapea, hata kama nitawapea scripture mbili tu peke yake, it's okay.
Yamechora.
Sisi tumezoea kusoma ya Kiingereza, tuna changamoto. Kuna mtu nasaidia ama ninaongea tu maneno yangu? Tuko bado na madakika kadhaa. Nataka tushike neno moja ama mbili, tusonge mbele. Na ninaomba Mungu tutapokuja hapa Jumapili inayokuja, mchungaji akose nafasi ya kuhubiri kwa sababu kila mtu atakuwa na ushuhuda. Hata kama msiposema amen, mimi huwa nalazimishaga ushuhuda kwa watu. So mchungaji ujitayarishe, wiki inayokuja unaweza kosa nafasi ya kuhubiri. Kanisa yako itakuwa imejaa ushuhuda na watu ambao waliamini neno moja tu. Ila hata kuna mwimbaji alisema neno moja tu. Sema tu neno moja na moyo wangu utafanya nini? Kanisa yote wameamka, sasa siendi hata na moja. Mchungaji umepona. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Nini hiyo inakusumbua? Nini hiyo inafanya moyo wako unashushika? Nani huyu amekuja akakuongelesha ukasikia ni kama dunia imefika mwisho? Ni kitu gani hiyo umekuwa ukitafuta? Na unapotafuta ni kama inazidi kutoroka. Ukuta wako uko daima mbele zangu, naziona daima mbele zangu. Hivyo ndio Mungu anavyosema. Moyo wangu mbona unafanya nini? Nani alikuwa anauliza hiyo maswali? Daudi alifika mahali akaanza kujiuliza, why downcasted? Kwa nini moyo wangu umeshushika hivi? Muamini Mungu, believe in God, naye atakuinua, yeye atakupa nguvu, atakutia moyo. So Bwana anasema hapa ameweka, ameandika jina lako, nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Watakao kujenga upya watakuja haraka, wale waliokuharibu wanaondoka. Bwana asifiwe. Kimbia na neno hili, kimbia na maneno haya, chukua yako na ukimbie mbele. Inua macho yako uangalie mbele, uangalie pande zote. Inua macho uangalie pande zote. Watu wako wote wanakusanyika na kukujia. Biblia inaposema watu wako wote, unajua ni watu wamebeba baraka zako. Bwana asifiwe. Sio miti, sio hii nyumba, ni watu wamebeba baraka zako. Iwe ni pesa, Iwe ni hiyo miti tumeongea juu yake, iwe ni nyumba, chochote ambacho unahitaji ni mtu mwenzako ameibeba. Baraka zako ziko kwa mikono ya mtu mwingine. Na unapozidi kumwomba Mungu anasema nini? Watu wako wote. Je, iko wapi? Kwa nini nimeipoteza? Nani alikuwa anafuata na mimi? Verse gani hiyo? Inua macho yako uangalie pande zote, watu wako wote. Na nimesema ni watu gani? Wanaobeba baraka zako, watu ambao watakufungulia milango yako, watu ambao watakutia moyo. Inaweza kuwa leo mimi nimekuja kutia watu wawili tu moyo hapa, na hao watu watapona. Kesho ni mwingine yako, kesho nyingine ni ya yule mwingine, kwa sababu ni sisi tumebeba baraka za wenzetu. First Corinthians. Tufuate tu Roho vile anatuelekeza. Najua atatufikisha mahali. Kwa hiyo dakika kama 10 imebaki. Bado tuko pale kwa watu wako wote. Na nimesema ya kwamba ni mimi nimebeba baraka zako, ni wewe umebeba baraka zangu. Wakorintho wa kwanza 12. Kuna jambo nalitafuta hapo. Ukisoma yote inaongea juu ya vipawa na karama ambazo tumepewa. Na kuna mahali nasema ya kwamba karama hizi sijapewa kwa sababu yangu mimi mwenyewe. So unapocheza keyboard, si ati unacheza kwa sababu yako wewe mwenyewe. Unapopiga drums sio yako mwenyewe. Ninapoongea hapa sio kwa sababu ya mimi mwenyewe, ni kwa sababu yako wewe. Kipawa ulichopewa inatakana ikuwe baraka kwa kanisa. Number 1. Kama uko na nyumba, hiyo ni kanisa yako ya kwanza. Mke wako na watoto ni kanisa yako ya kwanza. Wacha kipawa chako kiwe baraka kwao, alafu itoke ende kwa kanisa la nje. Anza na jamii yako. Na kama wewe ni kijana, hiyo neno inatakana ikuwe ni baraka kwako wewe mwenyewe, kwa sababu wakati wewe ni kijana, Biblia inasema ya kwamba huduma yako, matazamio yako yote ni kwa nani? Mnaanza kunipea watu moja moja. Ni kwa Mungu. Your focus is on God as a young person. Kujitolea kwako ni kwa Mungu. Ole wetu tuliooa, kwa sababu kujitolea kwetu kwanza ni kwa wake zetu, na kwa wake zetu ni yetu. Kwanza lazima tujitolee. Mimi nijitolee kwa mke wangu, yeye ajitolee kwangu, alafu sasa tujitolee pamoja kwa watoto wetu. Unaona ndio tumefanya Mungu akaenda mbali kidogo. Halo? Sijui kama tuko pamoja. So wakati tunapokuwa vijana, hapo ndio wakati mwafaka, wakati mzuri wa sisi kujitolea kwa Mungu. I am a testimony. Mimi ni ushuhuda. Nilijitolea kwa Mungu nikiwa kijana. Kujitolea kwangu kote ilikuwa kwake. Hata kama changamoto zilikuwa zinainuka, nilikuwa ninajikumbusha, nimeambiwa kujitolea kwangu kote ni kwa Mungu. Na ikiwa nitafanya Mungu awe the center of my attention. Hey, Waswahili sasa mkuja hapa. Nimeitafuta Kiswahili kakataa kuingia. Awe nini? Mambo yote kwa yote. Nimekuja hata kama mmekataa kunisaidia. Tufanye Mungu akwe nini? Mambo yote kwa. Na tunapofanya hivyo kama vijana, unapoingia kwa ndoa, Bwana asifiwe.
Hata kama ndoa yako itapata changamoto aina gani, hata kama ndoa yako itashambuliwa kiasi gani, kwa sababu ulipokuwa kijana ulijitolea yote kwa yote kwa Mungu na ukafanya yakuwe mambo yote kwa yote, atakuja kusimama katikati ya wewe na adui. Malachi chapter 2 inaongea kwamba mimi nilikuwa mshuhuda kati ya wewe na mke wako wa ujana. Na sababu ya mimi kuwafanya muwe kitu kimoja ni ili munizalie, ili muniletee, ili munilelee mbegu ya kiungu. Bwana asifiwe. Now, kama Mungu amesema mambo yote, vijana mko wapi? Ama hapa ni wazee tu tuko hii kanisa. Kuna vijana? Niko kwenu saa hizi. In the next hey, Pastor, masaa imeisha. Kanisa, naona kama masaa yangu imeisha. But mlikula dakika zangu 15, so lazima ni redeem. So bado kuna niko na nusu saa, so haina shida. Nilikuwa nasema nini? Niko na nyinyi vijana. Usipojitolea sahihi, usiangalie hali yako, kwa sababu hali yako mumepotea. Turudi nyuma kwa Biblia. Musa alikutana na Mungu na akamtuma mahali. Alipomtuma mahali, walifika mahali mbele haiendeki, nyuma hakurudiki, kando hakupandiki, kando ingine hakupandiki, wako hapo. Hata hali yako ikuwe ngumu kiasi gani, kuna neno moja Mungu ameachilia, unatakana ushikilie hiyo neno. Waliambiwa kwa nini? Mungu saidia kanisa. Nimewapoteza mahali, sijui nimewapoteza wapi. B akinaenda na keyboardist. Seriously. Be still. Uwe nini? Kwa Kiswahili? Mtulivu. Tulia. Tulia. Mwimbaji akasema moyo wangu mbona unababaika ndani yangu? Alikuja akagundua si yeye anababaika. Ni moyo wake, ni mawazo yake. Kuna vita inapiganwa wapi? Kwa mawazo. Kuna matarajio alikuwa nazo, lakini anaona ni kama hazifanyiki. So mawazo inaletewa vita na adui. Na pia akwambia, unajua wewe ni mpumbavu, wewe umeshindwa, hakuna kitu unaweza. Na anaanza kuamini kweli kile inapandwa hapa. Sio mwenyewe anafikiria. Amekosa kuwa nini? Mtulivu. So hali ikiwa ngumu, neno la kwanza unatakana ujiambie ni moyo wangu tulia. Jambo la pili, unaenda kwa Mungu na mwambia Roho Mtakatifu, nena nami. Bwana asifiwe. Nena nami. Nimejifunza na imenisaidia. Hata ingawa siku hizi mimi ninaongea sana. Ninajua Karo hajanijua vizuri. Juu hatukutani kila siku. Mimi ninaongea sana. But nafika mahali naambia moyo wangu fanya nini? Tulia. Na nikiona imekataa kutulia nikiwa na watu, ninajitoa kando. Ninaenda mahali patulivu. Mahali najua moyo wangu utatulia. Bwana asifiwe. Ndiposa Yesu alisema unapotaka kuomba, fanya nini? Tunatembea pamoja. Nataka tufahamu neno hili. Nataka tuelewe neno hili. Funga, ingia kwenye chumba chako na ufanye nini? Funga mlango wako. Hakuwa anamaanisha physical. Alikuwa anamaanisha mawazo yako. Bwana asifiwe. Ni mawazo yako. Kuna mlango kwa mawazo yako. Mlango ya kwanza kama ni mzazi ni karo ya watoto. Mlango ya pili ni chakula ya jamii. Mlango ya tatu labda mke wako hajasuka nywele, ni kusuka ama kusonga nywele. Hajasonga nywele kwa sababu wewe ni mume ambaye unajali, imeanza kukusumbua.
Unaona milango zinazidi kufunguka. Karo hujalipa, kodi ya nyumba hujalipa, kama ni wakati wa kupanda shamba hauna hata mbegu. Milango zinazidi kufanya nini? Kufunguka, zinafunguka. So Yesu aliwaambia fanya hivi ili ushinde hii maneno, funga milango haya yote. Shut the doors. Shut the door of your mind. Funga mlango wa mawazo yako na unitazamie. Look at me. Nitazamie, ambaye ni nini? Mwanzilishi na mkamilishaji wa nini?
Tumilishi wa imani.
Imani yako. Alafu ukienda katika Waibrania nasema ni mwenye na Kiswahili Bible 11:6, Hebrews 11:6. Nikipata mbele yenu hapo sasa tutaanza kupelekana mbio. Chunga tu nisipate mbele yenu. Waibrania 11. Kuna mwenye amepata ama mimi ndio nimepata wa kwanza? Mumepata ama kama hujapata usijali, nimeshapata. Wacha nisome. Basi imeanzaje? Basi kumaanisha haya, kuna ingine lakini, kumaanisha kuna mambo mengi wameongea hapo. Umepewa story mingi ya vile watu wameshinda vita. Umepewa story mingi ya vile watu walipanda milima ambayo haikuwa inapandika na wakafika mwisho. Kuna mtu alikuwa anatumainia pande shamba na akafaulu akapanda. Lakini basi, lakini pasipo imani. Pasipo nini? Na wasomi wa Biblia mnitafutie mahali nasema imani huja. Mnitafutie hapo. Na upewe kipaza sauti, mwenye anapata apewe kipaza sauti. Nataka tukae hapo kidogo. Hiyo madakika yenye naanza kuredeem. Imeanza kuhesabu ile 15 mlichukua yangu. Imani huja. Hiyo tu ndio nataka mnitafutie so that tumalizie hapo. Umepata? Ha? Watu hawataki kusoma, nataka nisome zote. Kaa na hii kama inafanya ukiwa hapo. Romans 10:17.
Warumi mlango wa 5 mstari wa 17.
10:17.
Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia,
Achia hapo kwanza. Na ametumia the best word, chanzo. I like that word. Naipenda sana. Mwanzo wa kitu inaitwa chanzo. So imani chanzo chake ni kufanya nini? Kusikia. Ni kusikia gani hiyo? Nataka tufahamu hapo kwanza. Ni kusikia gani inaongea juu ya kusikia gani hiyo? Ninaingia kwenye chumba changu na kuchukua Biblia yangu na kukisoma mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nafungua verse naisoma. Kusikia number 1. Tuendelee.
na kusikia
Na kusikia. Na kusikia ya pili ni tunafanya hapa saizi. Tumekaa chini tunasomewa. Na wacha niwaambie kitu ya kushangaza. Ukiwa umeunganika na Roho Mtakatifu, kuna watu hapo wanakuja, wamekuja tu kudhibitisha neno wamepata wiki iliyopita. Yote ninayoongea hapa ni udhibitisho. Bwana asifiwe. Yote ninayonena hapa kuanzia ibada ianze mpaka saizi karibu tunamalizia ni kudhibitisha. Kuna mtu alikuwa ameunganika na Roho Mtakatifu, so ni kudhibitishiwa. Anakaa hapo anasema hata hiyo nilisoma, hata hiyo nilisikia. Kwani kwa sababu alikuwa ameunganika na huyu msaidizi. So imani huja kwa kusikia. Ulijisomea mwenyewe ulipoanza wiki mpaka wiki ilipomalizika jana. Asubuhi ya leo umekuja hapa na kusikia. Maliza alafu ukae chini.
huja kwa neno la Kristo.
Tumeelewa hapo? Na Waibrania alikuwa anatuambia nini? Basi pasipo imani. Unajua nimebaki hapo ili mkatafakari. Pasipo imani.
Kama mimi ninaaminia vitu vingi, but imani, kuna imani ambayo inaongea juu yake. Tumeongea juu ya imani wapi hapo? Romans 10:17. Pasipo hiyo imani ya kusikia na kusikia neno la Mungu, ama kusikia na kusikia kutoka kwa neno la Mungu, haiwezekani. Tunatembea pamoja. Nimeunganisha hizi vifungu viwili so that ili tukapate kuelewana. Basi pasipo imani ambayo tunapata kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, haiwezekani. Bwana asifiwe. Kumpendeza Mungu. So ni nini tunahitaji tumpendeze Mungu? Nimepoteza watu mahali, nitarudia. Basi pasipo imani ambaye tunaipata kwa kufanya nini? Kusikia neno la Mungu na kusikia neno la Mungu, haiwezekani kumpendeza. Ni nini hiyo Mungu anataka ndio afurahie sisi? Ni imani. Na imani tu utaipata hapo pale popote? No. Hiyo imani inatokana na kusoma. Wana wa Israeli mwanzo wao ulikuwa wapi? Chanzo cha wana wa Israeli ni wapi?
Abrahamu.
Kuna mtu ameisema, sijui ni nani, lakini kuna mtu ameisema.
Ibrahimu wa Abrahamu.
Wakati baba Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Tera. Aliambiwa atoke mahali, akaanza safari, akafika mahali akapata kuna nafaka ya kutosha wanyama wake, kuna maji ya kutosha, the green pastures. Mnajua hiyo maneno? Alifika akaona green pastures, akaamua kuweka hapo tent yake. Mungu akaona huyu mzee amefika. Ni wangapi wamefika hapa? Kuna mtu alisema hiyo neno, ilikuwa hapa ama ilikuwa kwingine? Nafikiri tumeambiwa asubuhi huko. Mumefika? Nikasema mimi sijafika. Sababu ninajua bado ninafanya nini? Nasonga mbele. So yeye akaamua amefika. Na Mungu akaona kweli amefika. Akachukua mwanake akaambia Abraham, A B R A M, toka watu wako, nitakupeleka mahali. Kwa sababu Mungu alikuwa ameona nini ndani yake?
Imani.
Nataka tutembee pamoja. Nina redeem time yangu, mtulie tu kidogo. Alikuwa ameona imani iliyokuwa ndani ya huyu mtu. Imagine mtu ako 90 years, ako na mke na hana mtoto, na lakini anafanya nini? Anaambia Mungu, ninajua utanibariki. Na Mungu akakuja akamhakikishia, nitakufanya
Baba wa mataifa.
baba wa mataifa. Hiyo ni taifa gani?
Israeli.
Sasa tuko pamoja? So chanzo cha Israeli ilikuwa kwa imani ya mtu mmoja, Ibrahimu. Aliamini Mungu. Na hata tutaipata hapo Hebrews 11, kuna mahali anasema alihesabika mwenye kwa sababu ya imani yake.
Haki.
Alafu watoto wakafanya nini hapa? Nimwambia hii service yote ni kudhibitisha tu. Watoto walifanya nini hapa? Walituonesha hapo mahali imani yake ilifanya nini? Ilithibitika. Naambiwa toa Isaka. Haikuthibitika wakati alipata Isaka, ilithibitika wakati aliambiwa toa Isaka, na akaenda kutaka kumtoa kama dhabihu. Na Mungu akasema ninakutolea mwana kondoo. Ndio huyo hapo hapo kando, usimuumize, usimguze mwanako, maana nimegundua na umedhibitika ya kwamba unaniamini. Bwana asifiwe. Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima afanye nini?
Amini.
Aamini. So mchungaji, tukitoka hapa najua hutakuwa na shida tena. Kwa nini? Tumeenda polepole. Kuna mtu tumepoteza mahali? Ha? Si tuko pamoja?
Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini ya kwamba nani yako? Mungu yuko, na kwamba
Huwapa thawabu wale wa
huwatuza, huwapa zawadi wanaomtafuta. Tusimame kwa miguu yetu. Mara nyingi huwa tunaandika notes, tunasema tunakuja kuhubiria watu, kufundisha watu, lakini mpangilio ni ya Mungu. Sijui hiyo ilikuwa inaenda kwa nani, lakini chukua neno hilo, kimbia nacho. Just try him for one week. Mjaribu kwa wiki hii moja na utashangazwa. Bwana asifiwe. Mjaribu tu kwa hii wiki moja. Ambia Mungu, hata kama sitakuamini wiki mbili, na kujaribu hii wiki moja, na utaona kile atakufanyia. Umesema ni ili nikuje kwako lazima niamini ya kwamba ni wewe uko, na kwa sababu uko nitakutafuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko siangalii hali yangu, siangalii hapa ninapoishi, siangalii shuleni walimu wanasema nini juu ya karo, siangalii hata mwenye nyumba anavyosema juu ya hii nyumba. Mimi nimeamua nikutafute. Ninafunga milango yote na ninakutazamia wewe. Kuna wimbo inasema I surrender all to you. Tunajua wote. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you, holding nothing, holding nothing. I surrender all to you. Everything I give to you, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing. Lord, I surrender. Everything I give, everything I give to you, holding nothing, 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 holding nothing. I surrender all to you, Lord. Everything I give, everything I give to you, Lord. I surrender all. I surrender all. Everything I give, everything I give to you. Holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing.
Life is not my own.
Bwana, twakushukuru.
You are
Umenena nasi Bwana, umetutia moyo, umetupa changamoto Bwana ya kwamba tukuamini, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kukufurahisha.
myself. I give myself.
Ninaomba kwa ajili ya kanisa wote ambao wamekuwa chini ya sauti yangu Bwana, sauti niliyokupa wewe ukatumie siku ya leo Bwana, ya kwamba tunapojitolea wiki hii kusoma neno lako ambaye ni kusikia ya kwanza, Bwana utanena nasi na imani yetu itapata kujengeka. Tunajiachilia kwako Bwana, hatuzuilii chochote Bwana, tunajiachilia Bwana kwako asubuhi ya leo, mchana wa leo. Chukua usukani Bwana, nabariki kanisa hili kama vile ambavyo wametulia kusikiza neno lako Bwana, katika utulivu wa mioyo yao, kutana na mahitaji yao. Mpe mchungaji wao nguvu ya kusonga mbele, wape viongozi Bwana nguvu ya kusonga mbele, hali sikapate kuwafinyilia chini, hali sipate kuwagandamiza, ila wewe Bwana uwape nguvu ya kushinda changamoto zote. Twakushukuru.